Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi katika kitabu chetu Al-Fiqh al-Manhaji ala madhhabi al-Imam Shafi'i kilichotungwa na Dr. Mustafa Al-Bugha akishirikiana na Dr. Mustafa Al-Khin pamoja na Dr. Ali Sharbaji. Huu ni mwendelezo wa darsa zetu zilizokuwa zinaendelea kabla ya Ramadhani, na tulikuwa katika mlango wa saum, na tuliuanza mlango huu kwa mnasaba wa kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunaingia katika babul Jumua, mlango unaozungumzia swala ya Ijumaa. Na leo insha Allahu taala tukiwa katika mwendelezo tunaingia katika shurutu wujubi saum wa shurutu sihhatihi, sharti za kuwajibika kufunga na sharti za kusihi kwake hiyo funga. Wanatuambia hapa mashekhe, Allah walipe kheri, yushtaratu liwujubi siyami ramadana, panashartiwa kulazimika kufunga mwezi wa Ramadhan, yani ili mtu iwe ni lazima afunge mwezi wa Ramadhan, ni lazima an tatawaffara al-umuru taliya, papatikane patimie mambo yafuatayo. Ni lazima kwa mtu yoyote yule anayefunga papatikane masharti yafuatayo. Masharti yafuatayo lazima yatimie. Kwa hiyo kuna masharti ya kulazimika kufunga na kuna masharti ya kusihi ile funga yenyewe, na masharti ambayo lazima yatimie ili mtu aruhusiwe kufunga. Sharti la kwanza, alislamu, ni Uislamu. Na kwa sababu funga ni ibada, na ibada haisihi na haikubaliwi kwa asiyekuwa Muislamu, yani kafiri ibada zake hazikubaliwi, halipwi thawabu. Kwa sharti la ibada yoyote ile ili ikubalike na alipwe mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima awe Muislamu. Na dalili ya haya ni aya katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulih, na hakuna kilichozuia kutokubaliwa sadaka zao isipokuwa kilichozuia sadaka zao zikawa hazikubaliwi makafiri ni kwa kule kumkufuru Allah na mtume wake. Basi kwa maana aya hii inaonyesha kwamba Uislamu ni sharti ya kukubaliwa ibada. Kadhalika ukirudi katika sunna, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadh Yaman, jambo la kwanza alilomwambia Mtume Muadh na kupeleka Yemen, ukifika huko wewe kama kiongozi, jambo la kwanza alimwambia ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Jambo la kwanza waite, uwalinganie, washuhudie kwamba hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba mimi Muhammad ni mtume wake Allah. Kwa maana shahada, jambo la kwanza ukifika, lingania tauhid, wawe Waislamu kwanza. Kisha baada ya hapo mtume ndo akamwambia fa inhum ata'u laka lidhalik fa'alimhum anna Allaha qad farada alayhim khamsa salawati fi kulli yawmin wa layla. Wakishakutii kwenye hili wakakubali kuingia katika Uislamu, hapo sasa ndo wajulishe, wafundishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kafaradhisha kwao sala tano, wafundishe na mambo mengine. Lakini jambo la kwanza kabla ya kuwafundisha ibada, waukubali Uislamu. Hadithi hii pia inaonyesha kwamba ibada kabla ya kutekelezwa ni lazima mtu kwanza aingie katika Uislamu. Kwa hiyo kadhalika kwenye funga Sharti la kwanza la kukubaliwa funga ni kwamba lazima mtu awe Muislamu. Ndio anatuambia hapa mashekhe, fala yajibu saumu ala alkafiri, hailazimiki kufunga kwa kafiri. Bimaana annahu la yutalabu fi dari dunya bisiyami, bimaana, kwa maana annahu la yutalabu fi dari dunya, hapatakiwi kwake katika makazi ya duniani haya bisiyami, kufunga. Kwa vile ni kafiri hatakiwi kufunga, bali anatakiwa asilimu kisha ndo afunge. Si kwamba ndo ameachiwa yuko katika usawa, hapana. Ana deni la kwanza lililo mbele yake ambalo ni kusilimu, anatakiwa lazima asilimu, kisha nyuma yake ndo litakuja deni hili la funga, sala, baada ya kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo akiwa hajaingia katika Uislamu haruhusiwi kutekeleza sala wala funga wala hija kabla ya kusilimu. Kwa hiyo kwanza alitekeleze deni hili kisha ndo atekeleze hizi ibada. Liannahu far'u an dukhulihi fil Islam, kwa sababu funga kutekelezeka kwake ni kwa kuingia kwake mtu katika Uislamu. Ni tawi ambalo utekelezwaji wake ni lazima mtu aingie katika Uislamu. Akiwa mbali na Uislamu, manake hili tawi linamuacha. Na tukisema far'u hapa funga, tunakusudia kwamba asl, yani shina, ni ile shahada. Kwa hiyo funga na ibada nyinginezo zitakuwa ni katika furu. Wa madama ghairu dakhili fil Islam, na muda ambao mtu hajaingia, hajawa ni mwenye kuingia katika Uislamu, fala maana lisiyamihi, hakuna maana yoyote kufunga kwake, hakuna maana. Wala maana limutalabatihi bisawm, wala hakuna maana yoyote kutakiwa kwake afunge. Anafunga kwa ajili ya nani? Wakati huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshamkataa, ameshakataa mafundisho yake, na kukataa mafundisho yake ni kumkataa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo kumkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma fil akhirati, amma akhira huko, falkafiru yuaqabu ala kufrihi, falkafiru yuaqabu ala kufrihi, kafiri ataadhibiwa kwa kule kukufuru kwake. Wa ala tarkihi lifuru'i lislami aidan, na ataadhibiwa kwa kule kuacha kwake matawi ya ibada, yani zile ibada katika Uislamu vile vile ataadhibiwa. Kwa hiyo akifika akhira kafiri ataadhibiwa. Kwa nini? Kwanza ni mshirikina, na hilo litaambatanishwa na kule kukataa kwake yale mafundisho yaliyoletwa. Na kafiri ambaye umemfikia Uislamu, hakuna chochote kinachomzuia kuufuata Uislamu isipokuwa hawa, yale matamanio ya nafsi yake, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaokataa Uislamu, wanaojielewa au wote ambao umewafikia Uislamu, umewafikia Uislamu kikamilifu, wakausikia vizuri na sheria zake na taratibu zake, kitakachowafanya wao wasiukubali ni kiburi chao tu, na wakati mwingine ni ile hawa tunayozungumzia, matamanio ya nafsi. Anahisi mtu kama kwamba Uislamu una sheria ngumu, unambana, anataka aishi vile anavyotaka yeye. Na hao makafiri wakubwa wanaowapotosha hawa wadogo wadogo wanafahamu vizuri Uislamu kuwa ni dini sahihi, lakini wanachokipigania na kukikimbilia ni maslahi ya kidunia. Kwa hiyo huko mbeleni yeye hawazi kabisa. Naam. Kwa hiyo sharti la kwanza la kuwajibika mtu kufunga ni lazima awe Muislamu. Kwa hiyo kama yupo mtu ambaye ana nia ya kusilimu, asilimu, hawezi kusema kwamba acheni nifunge kisha baada ya Ramadhani nitaslimu au katikati ya Ramadhani ndo nitaslimu. Haiwezekani. Ni lazima asilimu kwanza kisha ndo afunge. Sharti la pili, at-taklif. At-taklif maana yake ni kulazimishwa na sheria. Kuna hali ambayo mtu akiwa nayo sheria ya Uislamu inamlazimisha, yani inamsimamia, kwa maana akifanya kosa ataandikiwa dhambi na akifanya kheri ataandikiwa thawabu. Hapa anatakiwa afate taratibu zote, Hatakiwi kupinda. Ndio maana at-taklif. Wa yuqsadu bitaklif, na panakusudiwa kwa neno hili at-taklif, an yakuna almuslimu balighan aqilan, ni kuwa muislamu baligh kwanza, kisha aqilan, mwenye akili. Muislamu akifikia baligh, akawa tayari ameshabaleghe na ana akili timamu, basi huyu anaitwa mukallaf. Kwa maana sheria hapo sasa inamuandama, anatakiwa asali kwa sababu swala kwake ni lazima, kadhalika kufunga anatakiwa afunge, ajiepushe na mambo ya haramu. Akifanya ibada atalipwa, na asipofanya ataandikiwa kuwa amefanya makosa. Lakini kwa masharti haya, awe baligh, awe pia ni mwenye akili. Fa in fuqida, ikiwa patakosekana ahadu hadhaini alwasifain, moja ya wasifu hizi mbili, saqatat sifatu taklifi anhu, ile sifa ya taklif itaanguka, itadondoka kwake, kwa maana atakuwa sio mukallaf. Na akiwa si mukallaf, maana yake akifanya kosa hatoandikiwa kwamba kafanya kosa. Wa idha saqatat sifatu taklifi anhu, na sifa ya taklif itakapoondoka kwake, lam yutalab bishai'in min alwadhaifi ad-diniya, hatotakiwa huyu mtu kwamba ni lazima yale majukumu ya kidini, zile ibada za lazima azifanye. Wadalilu dhalika, na dalili ya hilo tulilolitaja kwamba sharti ya mtu kukubaliwa ibada zake ikiwemo hii funga ni at-taklif, lazima awe baligh na ni mwenye akili. Dalili ya hili hadithu Ali, ni hadithi ya Ali radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtukufu wa daraja, rehma za Allah na amani ziwe juu yake, qala, alisema Mtume alisema, rufia alqalamu an thalatha, kalamu imenyanyuliwa kwa watu wa aina tatu, kwa aina tatu za watu, kwa maana hawa hawaandikiwi makosa. Mtu wa kwanza, anin naimi hatta yastaiqidha, kwa aliyelala mpaka azinduke, mpaka aamke. Mtu akiwa amelala haandikiwi makosa. Mathalan, tujalie mtu amelala hapo na wewe uko pembeni yako, uko pembeni yake, akakutukana matusi ya nguoni, lakini ndio yuko usingizini anaota, akatukana, akaimba nyimbo za matusi, lakini ndo amelala. Muda ambao amelala, basi rufia alqalamu anhu, na kwa hivyo hapaandikwi makosa kwake kwamba huyu amefanya kosa ataandikiwa dhambi, hapana. Kadhalika mtu akiwa amelala mathalan akaleta adhkar akasoma Qur'an, pia hapaandikwi chochote, kwa sababu haya anayoyafanya hayafanyi yeye mwenyewe akiwa hadhir, anafanya akiwa hajitambui. Na ili matendo yalipwe, iwe anayefanya anajitambua anafanya nini. Kwa hiyo huyu mtu wa kwanza aliyelala haandikiwi chochote hata akifanya makosa mpaka aamke. Lakini wa pili, wa anisabiyi hatta yahtalima, na mtoto mdogo mpaka aote. Kuota hapa kwa maana ya kubaleghe, kama inavyojulikana mtu akibaleghe basi hasa baleghe za mwanzo zile, na akiwa hajaoa au kuolewa, anaweza kuota ndoto zile za kimatamanio, wakati mwingine akajihisi akaamka amejimwagia mpaka mbegu. Ndo maana ya yahtalim, lakini makusudio yake kubaleghe, mtoto mpaka abaleghe. Mtoto haandikiwi chochote mpaka abaleghe. Hapa kwenye mtoto ulama wametoa ufafanuzi. Mathalan, ukisoma kitabu At-Tamhid cha Ibn Abdul Barr, anasema kwamba kilicho sawa ni kwamba mtoto haandikiwi makosa, lakini anaandikiwa malipo yake akifanya wema. Kadhalika Ibn Rushdi amesema haya na wengi katika wanachuoni kwamba kwa kesi ya mtoto, mtoto yeye akifanya mema anaandikiwa, lakini akifanya makosa haandikiwi. Lakini baadhi ya wanachuoni wamesema afanye mema afanye makosa, muhimu kwa alimradi haandikiwi kitu. Lakini kilicho dhahir ni hiki kwamba mtoto akifanya makosa haandikiwi, hajitambui, lakini akifanya mema anaandikiwa.
Lakini hayo makosa, ikiwa sababu ya mtoto huyo kufanya makosa ni wewe, mzigo utakuangukia wewe. Mathalan, unamwambia mtoto aya, tukana au kata viuno hapo, nyimbo hizo zinachezwa, au ukamfundisha kupiga mtu au kufanya kosa lolote lile, avute bangi, mtoto mdogo, wewe utakaye msukuma yule mtoto kwenda kwenye yale maasi, wewe ndo utabeba ule mzigo. Lakini yule mtoto muda ambao hajabaleghe, yeye haandikiwi chochote. Kadhalika kwenye wema, licha ya uwepo wa hii kauli ya wanachuoni wanaosema kwamba ataandikiwa na yeye mwenyewe, lakini na wewe ikiwa umemsukuma yule mtoto kwenye kufanya wema, basi na wewe utapata fungu. Ikiwa mathalan umemfundisha mtoto, umempa pesa hii na kugaia wewe, nenda katoe sadaka, unamfundisha kutoa sadaka, unamchukua unamfundisha kusali, lakini bado mdogo, hajawa baligh, unamfundisha kusali, anasali na mema mengineyo, hapa na wewe utapata fungu kwa sababu yule mtoto umempeleka katika wema. Lakini mtoto kubebeshwa dhambi habebeshwi mpaka abaleghe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu wa tatu akasema, wa anil majnun hatta yaqila, na mgonjwa wa akili mpaka apate fahamu. Mgonjwa wa akili mpaka arudi na akili zake. Pale akiwa mgonjwa hajui hata alifanyalo maskini, na kwa hivyo hahesabiwi. Hata kama mgonjwa wa akili atampiga mtu kisu amuue, kwa Allah haandikiwi chochote kwa sababu hajifahamu. Kwa hiyo daftari lake limeshafungwa. Sasa na hapa kesi yake ni kama kule kwa mtoto. Mkimfundisha nyinyi mgonjwa, mtu ambaye hajitambui, chukua jiwe, hiyo gari inopita ipige kioo chake, akafanya vile, kosa litakuwa lenu nyinyi. Kadhalika mkimsukuma katika kufanya wema, mkawa mnamfundisha hajitambui, basi mtapata fungu katika thawabu. Mtu anaweza kujiuliza kuhusu kesi ya mgonjwa wa akili. Je, yule mgonjwa wa akili tunayesema wa kujitakia? Maana kuna mtu anaweza kuvuta bangi mpaka zikamtoa akili akawa chizi kabisa kwa bangi na maunga, mpaka akaharibu akili yake. Huyo amefanya kusudi, amejidhuru. Na Mtume amesema la dharara wala dhirara, ni marufuku katika Uislamu mtu kujidhuru, mtu kudhuru mwingine, hilo halikubaliki. Ukijidhuru hilo ni kosa. Ukijiua, ukijidhuru madhara yoyote yale, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umejibebesha mzigo mkubwa. Sasa nini hukumu ya mtu aliyejidhuru mwenyewe akawa chizi kisha akawa anatenda matendo? Utaona katika hadithi hii kwa ujumla Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza majnun, mgonjwa wa akili tu. Na kwa hivyo lililo dhahir ni kwamba mtu iwe ugonjwa wa akili huo ni wa kimaumbile, iwe ni wa kujitakia, muda ambao ni mgonjwa wa akili hapa hatohesabiwa chochote katika anayoyafanya. Lakini huyu ambaye kajidhuru, hili kosa alilolifanya hili ni lazima aadhibiwe kwa hili kosa, yani lazima apate madhambi kwa kosa hili la kujidhuru. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mtu aliyejidhuru akili yake kwa kutumia madawa, mabangi, huyu amemaliza vibaya, kwa sababu kuanzia alipokuwa chizi tena ndo hajitambui. Lakini hapa mwisho kilichomfanya atoke akili ni amejidhuru. Kwa hiyo kitachohesabiwa ni yale matendo yake aliyofanya hapo kabla, lakini kujidhuru kwake ni kosa. Na kwa hivyo lazima watu wazingatie afya zao, kama vile Uislamu unavyojali afya zetu na amani kwetu, basi na vivyo hivyo na sisi wenyewe tujali afya zetu na tujali amani. Naam, rawahu Abu Daud wa ghairuhu. Hadithi hii amepokea Abu Daud na si kwa yeye wengineo. Hii ni sharti ya pili ya kuwajibika mtu kufunga, yani ili mtu iwe lazima afunge. Sharti la kwanza tumesema awe Muislam, lakini sharti la pili ni kwamba awe na sifa ya taklif, yani awe mukallaf. Sharti la tatu, Alkhuluwu anil a'dhari almani'ati min as-sawm au almubihati lilfitri. Sharti la tatu, alkhuluwu anil a'dhari almani'ati min as-sawm, kuepukana na zile nyudhuru zenye kumzuia mtu kufunga. Awil mubihati lilfitri, au awe kaepukana na nyudhuru zenye kumhalalishia mtu kufungua. Kuna nyudhuru zinazomzuia mtu kufunga, kisha kuna nyudhuru ambazo zinamhalalishia mtu kufungua. Kivipi? Tutaona hapa. Amma al-a'dharu almani'a, ama nyudhuru ambazo zinamzuia mtu kufunga, fahia, nyudhuru zenyewe ni hizi. Mambo haya yakimpata mtu hatakiwi afunge, hatakiwi afunge kabisa. Udhuru wa kwanza, atalabusu bilhaidhi, kuvaana na hedhi. Yani mtu ikimpata hedhi, hii ni kwa wanawake, mwanamume hapa tuna hedhi, mwanamke akipatwa na hedhi hatakiwi kufunga, ni haramu kwake kufunga, anatakiwa aje alipe siku nyingine baada ya Ramadhani. Lakini kila siku huwa nasema wanawake asilimia kubwa hawatulionao huwa hawazilipi zile funga. Jamani, wanawake asilimia kubwa huwa hawazilipi zile funga. Fanya utafiti kwenye hili utagundua, hasa wale vijana vijana wale, zile siku ambazo wamepata udhuru ndani ya Ramadhan wakala, baada ya Ramadhan wanafanya kama haijatokea sa mpaka inafika Ramadhan nyingine, wengi wao hawalipi kabisa, huku akidhania mtu kwamba deni lile limeshamuondokea, na deni lile haliwezi kuondoka, litamganda, na kama hatolipa mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa hana la kujibu. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kufunga akiwa katika hedhi au nifas, au akiwa anatokwa na ujusi, ile damu ya ujusi baada ya kuzaa, juz'an, kwenye sehemu min ajza'i nahar, katika sehemu za mchana, kwenye sehemu, katika sehemu za mchana. Kwa maana hata kama haikumtoka mpaka katikati ya mchana ndio ikamtoka, hawajibikiwi tena hapo kufunga, bali huyo atakuja kuirudisha hii siku, hii funga siku nyingine. Katika hili kuna jambo ulama wamelizungumzia, kuna kadhia. Mathalan, ikiwa mwanamke hajabaleghe, manake akiwa hajabaleghe ndo hatoki hedhi, si ndio? Sasa akiwa hajabaleghe hajawajibikiwa na funga. Ingawa huku kwetu watoto wakishakuwa kidogo, hata kama hawajabaleghe wanafunga vizuri, wengine mpaka wanamaliza. Lakini unaweza ukakuta labda mtoto deko jingi, siwezi, sasa akawa anakula na ndo hajabaleghe. Lakini katikati ya Ramadhan, mfano tarehe 10 au tarehe 11, akaja akabaleghe, akaja akatokwa na hedhi. Akitokwa tu na hedhi, ulama wanasema huyu tayari kishawajibikiwa kufunga. Sasa je, hizi funga ambazo hakuzifunga hapa nyuma ambapo alikuwa bado hajabaleghe, ni lazima aje azilipe au hatozilipa? Kwenye hili ulama wamegawanyika katika sehemu mbili. Hapa tukisoma katika madhhabi ya Shafi'i ni kwamba hizi funga za nyuma hatozilipa kwa sababu hazijamwajibikia, na hili ni kwa sababu wanahesabu wanazuoni wa madhhabi ya Kishafi'i na baki ya madhehebu kwamba ibada ya saum ni ibada inayoingia na kutoka, inayoingia na kutoka. Hawajahesabu kwamba mwezi wa Ramadhani mzima ni ibada moja kama walivyohesabu baadhi ya wanazuoni. Baadhi ya wasomi wamehesabu hii Ramadhani mwezi mzima ni ibada hii moja, na kwa hivyo ndo maana wakasema hata nia ukinuia ya mwezi wa Ramadhani mzima, mwezi wa Ramadhani itatosheleza, kwa sababu wamehesabu mwezi wa Ramadhani kwamba ni ibada moja. Lakini katika madhehebu ya Kishafii na baki ya kauli za wanazuoni katika madhehebu mengine wanasema hii ni ibada ya kuingia na kutoka, ndiyo ndani ya mwezi mmoja, lakini ni kuingia na kutoka.
Na kwa hivyo wakati huu utakuwa haijamwajibikia, atafunga zile zilizomwajibikia, na kipindi kile ambacho yupo katika hedhi ambapo hajafunga atakuja kuzilipa. Lakini wale wanachukua kwamba ni ibada moja, wanajuzisha, wanasema ni lazima yazifunge na hizi, kwa sababu huwezi ukaifunga nusu. Butu hii itakuwa na hii ni ibada moja, ili ikamilike Ramadhan na uambiwe umefunga Ramadhan, wewe umefunga mwezi mzima. Wallahu a'lam. Lakini lililo dhahir na rajih ni kwamba ikitokea hivi binti yako imemtokea hali hii, basi hizi za nyuma hazimwajibikii kufunga na zitamwajibikia zile zinazofuata. Huo ndo udhuru wa kwanza ambao unamzuia mtu kufunga. Udhuru wa pili, al-ighma'u, kuzimia mtu, awil jununu almutbiq, au ugonjwa wa akili wa kufudikiza. Maana ule ugonjwa wa akili hana akili hata kidogo, ndo almutbiq. Bayadha al-yawmi kullihi, mchana weupe wa mchana wote, maanake mchana wote akawa mgonjwa, akili zimepotea au amezimia. Maana kuna hali mbili, inawezekana mtu akazimia au akapoteza fahamu, kwa maana akapoteza fahamu akawa mgonjwa wa akili, lakini mathalan akapatwa na hali hiyo asubuhi mpaka saa 5 au saa 7 akili yake ikarudi. Kwa hiyo akaishi ndani ya sehemu ya mchana akiwa na akili timamu. Katika hali hii itamlazimu katika ile sehemu ambayo ndo amepata akili, mathalan akapata akili saa 7 tokea alfajiri akili zimepotea, atatakiwa hapa aendelee na saumu yake, na saumu hii itasihi na wala hailipi. Lakini mtu akipoteza akili au akazimia tokea alfajiri mpaka jua linazama ndo anapata fahamu, hii saumu lazima ajailipe. Sawa eh? Kwa hiyo udhuru wa pili unaomsababishia mtu asiweze kufunga ni al-ighma'u au al-jununu al-mutbiq bayad al-yawmi kullihi. Fa in afaqa, ikiwa atazindukana mtu fahamu zikamrejea, walau lahdha, hata kama ni muda mdogo tu, hata kama ni muda mdogo, mfano saa 10 ndo kapata fahamu, minan nahari, japo muda mdogo tu katika mchana, saqata al-udhru, huo udhuru utakuwa umeshaanguka kwake. Wa wajaba imsaku baqiyata al-yawm, na italazimika kwake kujizuia siku iliyobakia, asije akala. Kwa hiyo ili iwe lazima kwa mtu kufunga, aepukane na nyudhuru hizi, aepukane na nyudhuru hizi. Ya kwanza talabusu bilhaidh au nifas juz'an min ajza'i nahar. Ya pili al-ighma au al-junun al-mutbiq bayad al-yawmi kullihi, kuzimia au kupatwa na ugonjwa wa akili wa moja kwa moja, akili zikawa hazipo kabisa mchana wote. Lakini fa in afaqa walau lahdha, akizindukana hata kama ni muda mdogo tu wa mchana, minan nahari saqata al-udhru, udhuru utakuwa umeshaanguka, udhuru ule haupo tena. Wa wajaba imsaku baqiyat al-yawm, na italazimika kujizuia siku sehemu ya siku iliyobakia. Hizi ni nyudhuru zinazomzuia mtu kufunga. Wa amma al-a'dharu al-mubihatu lil-iftari fahiya, ama nyudhuru zinazohalalisha mtu kufungua, hizi zinamzuia mtu kufunga. Hizi huku zinamhalalishia mtu kufungua. Ya kwanza almarad, ambapo zote utaona kama zinaenda kwenye maana moja, lakini huku kuna kesi ya safari. Safari mtu ana hiari, ndio maana tunasema hii ni udhuru ambao unamhalalishia mtu kufunga, kwa sababu anaweza kufunga, haimzuii kufunga safari. Ndio maana hatujaweka katika udhuru ambazo zinamzuia mtu kufunga, bali hii ni udhuru ambayo inamhalalishia mtu kufungua, lakini huenda isimzuie kufunga. Kama safari haimzuii mtu kufunga, lakini inamhalalishia kufungua. Naam. Kwa hiyo nyudhuru ambazo zinahalalisha kufungua, ya kwanza ni almarad, maradhi. Almaradhu alladhi, maradhi ambayo yusabbibu lisahibihi, yatasababisha kwa mwenye nayo yale maradhi, dararan shadidan, madhara makubwa. Ikiwa kama unaumwa Uumwaji ambao utasababisha madhara makubwa kwenye mwili wako au utasababisha madhara, sio lazima yawe makubwa. Ukiwa unapata madhara, unaumwa kiasi ya kwamba ukifunga utapata madhara, hutakiwi kufunga. Lakini uwe unaumwa, kujifanya unaumwa utawadanganya viumbe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hutomdanganya. Iwe unaumwa kweli, kwa sababu kuna watu kabla ya Ramadhani anakula kila kitu, kila kitu, pilipili nini, vitu vyote, lakini ikiingia ndani ya Ramadhani anaumwa na vidonda vya tumbo. Lakini kabla ya Ramadhani alikuwa haumwi na anakula kila kitu, lakini ikiingia tu Ramadhani, na hili lipo kabisa, watu wengine hawafungi hivi hivi, anasingizia maradhi. Wengine hawasingizii maradhi, wengine wanajificha wao, wanakula wanajificha ili wasionekane na viumbe wenzao. Na hizi ni akili mbovu kabisa, kwa sababu viumbe wao hawakulipi wala hawajikuadhibu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio unatakiwa umhofie, sio viumbe. Kwa hiyo ni kazi bure hiyo unayoifanya. Kwa hiyo maradhi ambayo yatasababisha madhara kwa huyu mwenye maradhi, maradhi haya atahalalishiwa kufungua, na wala si ucha Mungu mtu kufunga akawa anajilazimisha kisha akadhurika, si ucha Mungu bali ni makosa. Kwa maana unajua nikifunga kwa maradhi nilionayo nitadhurika. Ni makosa wewe kufunga, kwa sababu Uislamu hautaki ujidhuru, na Uislamu sheria zake zinaenda sambamba na hali na sehemu, hazimbani mtu hazimbani mtu kufanya jambo au kulazimiana na jambo asiloliweza au zikamdhuru mtu. Utaona sheria za Uislamu ziko hivyo, zina tazama hali za watu na zinachunga maslahi ya watu. Bali hekima miongoni mwa hekima za sheria za Uislamu ni kuyafanya maisha ya watu yawe bora duniani na akhera. Kwa hiyo mtu akiwa akifunga atapata madhara, hatakiwi afunge, hatakiwi afunge. Au alaman au maumivu au inziajan shadidaini, au maumivu au dhiki ambavyo hivi ni vikawa vinampata kwa ukali ikiwa atafunga. Ama inishtadda almaradhu, maradhi yakizidi, au alalamu au maumivu, bihaithu, kwa hali ambayo khashya maahu ala nafsihi, mpaka ile nafsi yake unafika wakati anaihofia kwa yale maradhi yalivyozidi. Khashya maahu ala nafsihi alhalak, anaihofia nafsi yake kuangamia, kufa, kupoteza uhai. Wajaba alfitru indaidhi, wakati huo ndo italazimika kabisa kufungua. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya maana yake mtu ikiwa maradhi yake ni madogo madogo tu ambayo anaweza kufunga, madhara yawe kidogo, itakuwa ni makruh. Lakini ikiwa madhara ni makubwa mpaka yanaweza kusababisha mtu kuangamia, basi itakuwa ni haramu kabisa kufunga, na wakati huu ni lazima mtu afungue. Huu ndo udhuru wa kwanza unaomhalalishia mtu kufungua, maradhi. Na udhuru wa pili, as-safaru tawil, safari ndefu. Safari ndefu alladhi, ambayo la yaqillu, haipungui, an 83 kilomita, kilomita 83. Hiyo kaf na mim hapo ndo ufupisho wa kilomita. Bisharti, kwa sharti, an yakuna safara mubaha, iwe hiyo safari yenyewe ni halali. Wa bisharti, na kwa sharti, an yastaghrika safaru saira alyaumi, ile safari imeze siku nzima. Hapa sair kwa maana jamii, imeze siku nzima ile safari. Naam, haya masala tulielezea tulipokuwa tukisoma sala ya msafiri, tukasema kwamba ambayo na kule msafiri anaruhusika kupunguza sala pamoja na kuzikusanya, na hapa katika kufunga msafiri anaruhusika vile vile kufungua. Huku kesi yake ni kama kule, kwa maana jambo la kwanza haizingatiwi wepesi wa safari.
Usio ukasema safari yenyewe kwa ndege. Yakishafika masafa tu basi utaruhusiwa kufungua, lakini si lazima kufungua. Lakini hii ni ofa ambayo imetolewa, utaipokea. Sasa swali linaweza likaja, ni kwa muda gani kule safarini, kule ugenini niliko? Tulielezea masala kwamba inatakiwa ili wewe uwe mgeni ambaye utaruhusika, utapata hizi ofa, ni mgeni wa kukaa kule kwa siku zisizozidi 4, mbali na ile siku ya kuingia na ya kutoka. Achana na zile za kukaa pale zisizidi 4. Hii ikiwa unajua unachokiendea. Inawezekana ukawa umeenda safari, umeenda mahali ikawa hujui ile pirika yako itamaliza lini. Sasa ikiwa katika hali hii mwisho ni siku 8, ukitoa zile siku ya kuingia na siku ya kutoka. Kwa ushahidi wa limetokea hili kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika Fathu Maka alipunguza sala siku 8 pale Maka, ikawa imemaliza ile pirika siku 8. Kwa hiyo ulama wakachukulia kwamba hizi ikiwa hujui lile uliloliendea kule safarini litamaliza lini, basi itakuwa ni siku 8. Kadhalika kwenye kadhia ya kufungua. Lakini msafiri anaweza akaona hakuna wepesi, basi naona tabu kuja kulipa baadaye, baada ya Ramadhani, acha nifunge, baada ya Ramadhani nijishughulishe na mambo ya sunna na nini, basi inafaa, hakuna tatizo lolote, atafunga kama kawaida, na baada ya Ramadhani ataendelea na funga zake nyingine za kujitolea. Kwa hiyo miongoni mwa safari yenyewe tu iwe ni safari ambayo ni mubahan. Wapo ulama ambao wanasema hata safari ikiwa si mubah, lakini hili la kuwa safari ni mubah ni la kupatia zaidi, kwa sababu safari yenyewe ya kumwasi Allah, vipi tena upewe ofa kwenye safari ya kumwasi Allah? Safari yenyewe unasafirisha madawa ya kulevya, unaenda kuuza mapombe au unafata zinaa, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa amewapa ofa waumini. Wewe tayari umeshatoka kwenye kundi hilo, tayari umeshamwasi Allah, unamuudhi Allah, upo katika ghadhabu za Allah. Kwa hiyo ofa hii wamepewa wale waliojikubalisha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata taratibu zake. Naam. Kwa hiyo jambo jingine hapa walilotuambia mashehe kwamba ile safari yenyewe imeze ile siku yote, mchana wote. Ama ikitokea kesi kama hii, in asbaha saiman, ikiwa kapambazukiwa na asubuhi mtu kafunga, yani yupo pale kwao au kwake kafunga, wa huwa muqim, naye ni mkazi, yupo kwenye mji wao, asubuhi kafunga, thumma ahdatha safara, kisha akazusha safari, lakini aliamka kafunga pale hana safari, kisha akazusha safari athna an-nahar, katikati ya mchana, lam yajuzi al-iftar, katika kesi hii haitojuzu kufungua. Wakati kaamka yupo kwao amefunga, safari kaanza mchana, atasafiri, lakini hii funga wakati ameanza nayo nyumbani ataitimiza kama kawaida. Wadalilu hadhaini aludhraini qauluhu ta'ala, na dalili ya nyudhuru mbili hizi ni kauli yake Allah mtukufu katika Suratul Baqara aya 185 aliposema, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na aliyekuwa mgonjwa au yumo safarini basi atatimiza hesabu yake siku nyingine baada ya Ramadhani. Udhuru namba 3 ambao utamhalalishia mtu kufungua ni al-ajzu ani siyami, kushindwa kufunga. Mbali na maradhi, huyu mtu hawezi kufunga, hawezi. Fala yajibu saumu, hailazimiki kufunga ala man la yutiquhu, kwa yule ambaye haiwezi funga, likibarin, labda kwa sababu ya utu uzima, au maradhin, au maradhi la yurja buruhu, yasiyotarajiwa kupoa, maradhi ambayo hapatarajiwi kupona kwake, la yurja buruhu. Kuna maradhi Panatarajiwa kupona na kuna maradhi hapatarajiwi kupona kwake. Naam, mtu anapokuwa na maradhi ambayo yanatarajiwa kupona, vidonda vya tumbo vinapona. Naam, vidonda vya tumbo vinapona, na anaweza mtu kuwa na maradhi mengine ambayo haya akathibitishwa na daktari yatapona. Matarajio yetu hayo insha Allah yatapona. Sasa mtu anapokuwa na maradhi haya kama tulivyoeleza, huu ni udhuru, atakula lakini atakuja kulipa baada ya Ramadhani. Lakini akiwa na maradhi ambayo hayatarajiwi kupona na hawezi kufunga, maana yake nini? Maana yake kitakachofanyika atatoa fidia. Mfano, mtu anaweza kuwa na maradhi mabaya ya sukari, kensa na maradhi mazito mazito mengineyo ambayo mpaka akathibitishwa kwa hali yako ilipofika kufunga tena kwako wewe hatutarajii. Allah anaweza kila kitu na anaweza kukuponyesha, lakini katika hali ya kawaida inayotudhihirikia tu katika ada kwamba kupona mtihani utakuwa. Kwa hiyo huyu atatoa kila siku kibaba kimoja, na kibaba kwa makadirio ni nusu kilo na robo, kwa sababu ulama anasema pishi ni vibaba vinne na pishi ni kilo 3 takriban. Kwa hiyo kibaba ni nusu na robo tu, utakuwa umetoa wasiwasi, umeweka vizuri kipimo. Kila siku atatolewa. Kwa hiyo kila siku atafungua atapewa maskini. Naam. Kwa hiyo mtu akiwa hawezi, kadhalika mtu mzima ambaye hawezi. Jana kuna mtu aliniuliza swali, anasema kuna mtu mzima hawezi yeye kutoa, lakini hawezi kufunga na hana cha kutoa. Maana yake mpaka wale ndugu zake hawezi kumtolea, hakuna mwenye uwezo anayesimamia. Ikitokea hivi basi Allah subhanahu wa ta'ala ni rahim, hamkalifishi mtu kwenye jambo asiloliweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ikiwa ni kweli hakuna wa kumtolea, manake hakuna hata wale watoto wake, hana jamaa. Maana inawezekana kuna sehemu mtu alihamia, anatoka Tanzania bara akahamia tokea miaka hiyo, kahamia tokea yuko kijana, hana jamaa hapa, hana yote. Jamaa zake ni ndugu zake Waislamu kwa sababu ya wao Uislamu, lakini wale wa ndugu mjomba nani hana, mpaka akawa kizee na akaslimu. Sijui tena kakimbia nini, kama kulikuwa kuna kosa au kakimbia kwa dharura anazojua yeye mwenyewe, wallahu aalam. Lakini inaweza ikatokea hali kama hii, mtu hana yule wa kumsaidia, pia jamaa hawapo. Sasa ikiwa hana cha kutoa, basi kikija kikapatikana siku yoyote atatoa. Hakikupatikana mpaka akafa, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomwandikia makosa kwa hili. Lianna sauma, kwa sababu bila shaka funga, inama, hakika si vingine, yajibu, inalazimika, ala man yaqdiru alaihi, kwa yule ambaye anaiweza. Sawa, yule ambaye anaiweza, man yutiquhu, sio kwa yule ambaye la yaqdir. Wa dalilu dhalika, na dalili ya hilo, kauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah mtukufu aliposema, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na juu ya wale ambao hawaiwezi funga watatoa fidia ya kulisha maskini. Wa quria, na vile vile panasomwa wa ala alladhina yutawwaqunahu. Kwa hiyo ukisoma vyote ni sawa, ukisoma wa ala alladhina yutiqunahu sawa na yutawwaqunahu. Yutawwaqunahu ay yukallafunahu, yani kwa maana wale wanaolazimishwa lakini funga hawaiwezi, fala yutiqunahu, yani hawaiwezi, ndo maana yake. Ay yukallafunahu fala yutiqunahu, yani wanakalifishwa lakini hawaiwezi. Kwa hiyo hawa nao watatoa fidia. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas radhiallahu anhuma amesema maana ya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, Huwa sheikhul kabir, ni mtu mzima sana. Walmar'atul kabira, na vile vile mwanamke ambaye kishazeeka, mtu mzima mwanamme sheikhul kabir, na vile vile walmar'atul kabira, mtu mzima sana mwanamke. Ingawa watu wazima wale waliofunga zamani, wale watu wazima wa zamani wengine wanakuwa wagumu, huwezi babu usifunge, au baba huwezi, akubali, maanake anahisi kama yani nisifunge itakuwaje, ni ile mchana wa Ramadhani, haimpi ile nafsi yake, usifunge. Wengine hawakubali. Lakini nadhani kwa vijana wa sasa, sisi ambao tunaendea uzee, wazee wa baadaye, itakuwa hiyo anaipigia, maana anaisherehekea hiyo. Maana vijana wa ovyo wanakuwa wazee wa ovyo. La yasta Allah atuhidi na atupe mwisho mwema. Kwa hiyo mtu mzima mwanamke na mwanamume ambao hawawezi, yani la yastati'ani an yasuma, hawawezi kufunga. Fayut'imani makana kulla yaumin miskina, watatoa chakula nafasi ya kila siku, nafasi ya ile funga, badala yake watatoa chakula kwa kumpa maskini mmoja. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Imam Bukhari kwa nambari 4235. Kwa hiyo hapa tulichokisoma ni nini? Tulichokisoma ni sharti ili funga ikubaliwe, masharti yake ni matatu. Sharti la kwanza ni kwamba awe mtu Muislam. Sharti la pili awe mtu baligh na mwenye akili, ambaye huyu ndo anaitwa mukallaf. Na baadhi ya ulama ukisoma katika aqida wameongezea sharti la mtu ili awe mukallaf si tu baleghe na kuwa na akili, bali wanasema pia awe kafikiwa na hiyo da'wa ya Uislamu, awe kafikiwa na Uislamu, kwa sababu Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Ikiwa mtu haujamfikia kweli, yule sio umemfikia kaukataa, haujamfikia, basi huyo atakuwa hana jukumu lolote. Kwa hiyo mukallaf ni yule ambaye Muislam baligh na Uislamu umeshamfikia. Hilo ndo sharti la pili. Na sharti la tatu, ili mtu iwe lazima kwake kufunga, ni aepukane na zile nyudhuru ambazo zinamzuia kufunga mtu au zinamhalalishia kufungua. Na kuna kipengele chengine hapa katika masala haya, kuna shurutu sihhati saum, masharti ya kusihi kufunga. Tumesema kuna masharti ya wewe kuruhusiwa ili ufunge kwanza. Yaani hichi ni kibali ambacho kitakufanya wewe ufunge, lazima, sio kwa hiari, lazima ufunge. Ukitekeleza masharti lazima ufunge, si kwa hiari. Kisha kuna masharti sasa ya kusihi ile funga. Maana unaweza kufunga lakini funga isisihi. Sasa baada ya kutimiza yale masharti ya kwamba lazima ufunge, ukaingia sasa katika kufunga, umekidhi vigezo, unatakiwa lazima ufunge, ukafunga. Pia vile vile ufahamu masharti ya kusihi funga. Ili funga yako isihi, kuna masharti lazima uyafuate. Yushtaratu lisihhati saum, panashartiwa ili kusihi funga ashurutu talia, masharti yafuatayo. La kwanza alislam. Sharti la kwanza ni Uislam ili funga isihi. Kwa hiyo sharti la Uislamu ili uruhusiwe kufunga, iwe lazima kwako kufunga, lakini sharti la Uislamu pia ili hiyo funga yako isihi. Sawa? Kwa hiyo kuna kule mtu kwamba sasa hivi lazima ufunge, lazima awe Muislamu. Kisha baada ya kufunga, ili ikubaliwe ile funga, awe Muislamu pia, ile isihi ile funga pia awe Muislamu. Fala yasihu saumul kafiri bihalin, haisihi funga ya kafir kwa hali yoyote, haisihi funga ya kafir. Kadhalika ibada nyinginezo kama tulivyoeleza. Ndio niliwahi kueleza huko nyuma, kuna baadhi ya matukio nayaona kwamba mtu anaslimishwa baada ya swala ya Ijumaa, inakuwaje, kaswali vipi? Lakini baadhi ya watu ndio wauliza wakasema, watu wanashajisha, lakini kisha slimu mwanzo.
Maanake mtu unaona kasimamishwa, haya ndugu yetu anasilimu baada ya swala ya Ijumaa, aliswali vipi kama hajasilimu? Haikubaliki, kwa sababu na mtu akishatangaza nia hiyo tu kwamba nataka kusilimu, haraka haraka mslimisheni pale pale, haraka haraka awe katika Uislamu. Ikiwa muda wake umeshafika tena pale aondoke akiwa Muislamu, msimcheleweshe, usimwambie nenda duka kwanza, usende dukani. Kusilimu hahitaji gharama yote wala muda mrefu. Mfundisheni pale namna ya kutamka shahada basi. Naam. Sharti la pili la kusihi funga, al-aqlu, ni akili, ai atamyiz, yani kupatikana upambanuzi, ukawa unaelewa hiki nini, hiki nini, sitakiwi nifanye hivi, hiki natakiwa nifanye, ndo tamyiz. Fala yasihu saumu almajnun, na kwa hivyo haisihi funga ya mgonjwa wa akili, wa tiflu, na mtoto ghairul mumayyiz, ambaye si hajapambanua mambo. Kwa hiyo Uislamu utaona umewahurumia, yani utaona sheria za Uislamu ikiwa wewe unataka haki kweli, kafiri alafu unataka haki kweli, ukiusoma Uislamu ni lazima ukubali kwa zile sheria zake, ni lazima ukubali sheria zilivyopangiliwa katika kila eneo, si kwenye mirathi, si kwenye sheria nyinginezo za ndoa, si kwenye sheria mambo ya biashara, mambo ya miamalati mbalimbali, kukodisha nini. Kila eneo ukisoma utashangazwa, utaona jinsi Uislamu unavyo na huruma na unavyojali maslahi ya watu, na watu wakifuata sheria za Uislamu kamili kikamilifu vizuri kwa ikhlas, ni lazima wafanikiwe tu duniani na akhera. Allah atusaidie. Kwa hiyo mgonjwa wa akili Uislamu umemhurumia, ndo hajifahamu maskini basi. Na hivyo hivyo, kwa hivyo watu pia wanatakiwa wahurumie wagonjwa na watoto. Simuone mgonjwa ukawa unampiga. Sometimes kuna wagonjwa wengine maskini wanapita kwenye maeneo ya vyakula na sahani zao, mwekee chakula ale. Sometimes usisubiri hata akuombe mgonjwa, mpe chakula ale. Lifuqdani niyya, haisihi saumu ya mtoto ambaye sio mumayiz na mgonjwa wa akili kwa kule kukosekana nia. Hawa wanatia nia vipi? Hawana nia yoyote hawa. Naam. Wayasihu saumu sabil mumayyiz, na inasihi funga ya mtoto ambaye ni mumayyiz. Wayumaru bihi, na ataamrishwa mtoto idha ataqa sauma, atakapoiweza funga. Atakapoiweza funga mtoto ataamrishwa. Mata balagha, wakati atakapofikia asabia, umri wa miaka 7, ataamrishwa funga miaka 7 min al-umri, katika umri wake. Wayudhrabu ala tarkihi, na atapigwa kwa kuiacha funga idha balagha al-ashr, atakapofikia miaka 10. Kasalati, kama vile swala. Kwa hiyo hapa kinachozungumzwa na ulama ni qiyas, kwa sababu katika swala Mtume anasema swala mtoto aamrishwe akiwa na miaka 7 ndo afundishwe swala kila kitu. Akifika miaka 10 apigwe. Akizidi zaidi ya miaka 10, baleghe mzima haswali, litoe kwenye nyumba. Kwa sababu anafanya nini humu kwenye nyumba? Mtu ambaye anamwasi Allah sio maasi madogo ujue. Kuacha sala, maana tofauti na tunavyofikiria sisi Waislamu wa sasa wengi wao kwamba sala kitu cha kawaida. Sala, kuacha sala ni maasi makubwa. Na baadhi ya ulama wana mhukumu, wanatoa fatwa kwa anayeacha sala ni kafir moja kwa moja, ni kafiri kabisa, sababu hadithi zimethibitisha hivyo kwamba tofauti ya sisi na wasiokuwa Waislamu ni sala. Atakayeacha faman tarakaha faqad kafar, kwa hiyo ni kafiri. Wapo ulama wenye msimamo huo kwamba ni kafiri moja kwa moja. Ulama wanasema akipinga ulazima swala ndo kafiri, wengine wanasema hata asipopinga akiwa hatekelezi ibada ya swala huyo ni kafiri. Sasa ndo hayo tunayosema kila siku, mtu haswali lakini anafunga, anafunga lakini haswali. Kwani swala si ibada nyingine na funga si ibada nyingine? Anasema sawa, funga ibada nyingine, swala ibada nyingine.
Hivi wewe unadhani funga itakuja kukusaidia siku ya Kiyama ikiwa husali? Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi as-salah. Amali ya kwanza mtu atakayohesabiwa nayo siku ya Kiyama ni sala. Ikifuzu sala ndo mtu ameshafuzu, ikiharibika sala mtu kishafeli. Maana yake nini maneno haya? Maana yake hata uende na matendo yako mengine, sala yako ikiharibika hayakusaidii kitu. Kwa hiyo sala ndo inayohuisha yale matendo yalipwe na ya kufae siku ya Kiyama. Naam, sawa, chukua hiyo fatwa kwamba sala, funga yako itasihi na hutoambiwa uilipe tena, sawa. Lakini kuswali lazima uswali, bwana mkubwa, na utubie. Lisikuliwaze ile kwamba ulama wengine wanasema inasihi na nikija nikaanza kuswali siambiwi nirejeshe funga. Lakini ufunge hii, uswali lazima. Funga hii haiwezi kukusaidia siku ya Kiyama kama huswali, ukifa huswali. Kwa hiyo kusimamisha sala ni lazima, na mtu ikiwa hasimamishi sala huyo kaa naye mbali. Ikiwa mke umemnasihi, umembembeleza, umetafuta mpaka watu wa pembeni kwao umeenda, jamani zungumzeni na mtoto wenu. Umetafuta mpaka watu wenye nasaha nzuri, wenye maarifa, unaona au umeenda na sijui kusema vizuri kwa huyu mke wangu. Umetafuta watu wa mnasihi, bado kakataa katu katu, anakutolea ufedhuli. Unaenda naye siku zote hizo unamnasihi, masiku yanapita, miezi na katika. Shekhe, huyo mke achana naye, muache. Kadhalika mke ana haki ya kudai talaka kwa mume ambaye hatekelezi mambo ya wajibu, hataki kuswali. Mke ana haki ya kudai talaka. Wala usiseme wewe ukabadilika, kalitaka mwenyewe ni muoe, sasa kabadilika itakuwa kuna mtu anamdanganya. Ana sababu ya msingi huko kutoswali kwako ni kosa kubwa. Kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa la sala ni kosa kubwa. Ana haki ya kukukataa. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba sala ni jambo la kawaida. Mtoto haswali mfukuze. Watu wakisema oh, manake anafukuza mtoto, wallahi ana roho mbaya, sijui kama si mwanga. Mtoto wake baada ya kubaleghe tu ana miaka 18, angalia mtoto hajiwezi, anamfukuza. Basi mimi sitaki kuwaridhisha watu, waambie hivyo hivyo, sikuridhishini nyinyi, mimi nataka nimridhishe Allah. Mimi sijamfukuza hapa, kajifukuza mwenyewe. Siwezi kuishi na mtu ambaye anashindwa kuangusha paji lake la uso kumwabudia Allah, ambaye ndo anaturuzuku tunakula, ndo ametupa uzima Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametupa maarifa, ametupa kila kitu, anatudhamini kila kitu. Kisha wewe unashindwa hata kumwabudia, unashindwa kumheshimu. Kwa hiyo suala la kuswali lichukuliwe kwa uzito wake, sio kimazoea mazoea. Kwa hiyo mtoto atapigwa kwenye somo kama anavyopigwa kwenye sala. Na masala ya mtoto asipigwe, mtoto asipigwe ni masala ambayo mimi binafsi huwa nayapinga sana kila siku, na hasa wakati huu wa sasa fikra hii ndo inajazwa kwa nguvu zote. Kuna watu wanajifanya sijui haki za watoto, sijui haki za nini. Haki za watoto tunazielewa na Uislamu unajua zaidi haki za watoto. Na kupigwa mtoto Uislamu haujasema, wala sisi hatujasema mtoto apigwe kwa kukomolewa, apigwe bila utaratibu, hatusemi hivyo. Anapigwa kwa saizi, upigaji utazingatia ukubwa wake, lakini utazingatia kosa alilofanya. Lakini kupigwa mtu anapigwa. Muislam, mtoto wa Muislam lazima apigwe bakora akitovuka adabu. Sheikh Ibn Baz aliulizwa, je, kumpiga mtoto ni vipi, ni sawa? Akasema hata kama atakuwa yatima, akiwa mtoto mtukanaji, akatoa mifano kama hivi, akiwa mtoto ni anatukana sana, anatovuka adabu, hataki kufata maelekezo sahihi, ataadhibiwa ndiyo kwa kupigwa. Lakini isiwe tu ule upigaji ni peke yake, bali uambatane na nasaha. Lakini vile vile zisiwe nasaha peke yake, zungumza naye. Kuzungumza naye peke yake haitoshelezi. Mtoto ataota pembe, anajua sipigwi. Kwa hiyo atafanya makosa, atajiachia, anajua anagombwa tu, sipigwi. Kwa hiyo mnasihi kwa hisia, mnasihi kwa hisia, lakini vile vile akivuka mipaka muadabishe, mpige bakora, si kwa kumkomoa wala kumvunja.
wala kumjeruhi, lakini mpige bakora zitakazomwingia mwilini ajue kwamba natakiwa ninyooke. Mtoto jamani hawezi kujiongoza. Kuongozwa kila wakati anahitaji kuongozwa, kila njia itumike ya kumuongoza. Shirikiana na wazee wa mtaani, awe mtoto wako ni wa wenzako pia, mlee mwenyewe kwa kumnasihi, muadabishe. Huo ndo Uislamu. Isiwe tunaanza kuingizwa fikra hizi tu za mtoto hapigwi, mtoto hapigwi. Zinaniudhi hizi fikra. Na niliwahi kusimulia hapa mfano, kuna msikiti mmoja, kuna wanafunzi wangu magharibi alfajiri niliwatia bakora, wanatakiwa wasali. Akatokea mzee mmoja akasema, unaona hivi ndo mnavyokosea nyie walimu, hivi ndo mnavyokosea nyie. Serikali imeshasema kwamba watoto wasipigwe, nyie mnapigwa. Ingekuwa mimi singekubali. Tena anasema hivyo mbele ya watoto, watoto wenyewe wanasikia. Sasa na kuna baadhi ya wazazi wanasema hayo mbele ya watoto wao. Mfano mtoto akiadabishwa na jirani anasema hivi, bwana mimi mwanangu asipigwe, nitamlea mwenyewe, asipigwe mtoto, mnakadhani kudhalilisha watoto, tupige wako. Mtoto akisikia maneno kama hayo yanamfurahisha kweli kweli, lakini yanamjaza kiburi. Na baadaye hapo manake ujue unachokiandaa ni bomu ambalo litakuja kukuripukia wewe mwenyewe. Usijokadhani mtoto atakuja kukuthamini na kukuheshimu kwenye uhai wako baadaye na baada ya kufa kwako. Usio kafikiri atakusaidia. Umemkosesha misingi na heshima. Sasa mzee nikamuuliza, sasa kama tumewanasihi hawajasikia, je? Ndio nishasema kama ingekuwa mimi singekubali. Ndio wewe tu hujielewi. Lakini usitake tena na watoto tuwalee wawe hawajielewi, wakiwa watu wazima wawe hawajielewi kama wewe. Halafu hii kauli ya kusema sijui serikali na serikali, kwani imesema hivyo moja kwa moja? Hata kama imesema hivyo, kuna baadhi ya mambo tutaiomba tu serikali, hayawezekani. Tutaiomba mtusame, haiwezekani kwa mujibu wa dini yetu, itatusikia. Naam, tumalize na sharti la tatu la kusihi saum, alkhuluwu min al-a'dhari almani'ati min as-sawm. Zimefanana na hizi huku, kuepukana na nyudhuru ambazo ni zenye kuzuia mtu kufunga. Wa hiya talabbusu bihaidh, nayo ni kuvana na hedhi, mtu kupata hedhi au nifasi, walighma na kuzimia, au aljunun au ugonjwa wa akili, almutbiqaini, hivi viwili, ugonjwa wa akili na kuzimia, ambavyo vinamfudikiza mtu mmoja kwa moja anakuwa anafahamu. Bayadha al-yawmi kullihi, mchana weupe wa mchana wote, yani mchana wote. Wallahu a'lam. Umefika.